E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mkubwa Media? Inasemekana kwamba Ibraah sasa hivi amejipata na maokoto anaingiza mengi sana kupitia kazi zake za kimuziki. Na unajua nimeweza kusema hivyo, sio maneno yangu bali ni sasa kilichotokea ni kwamba Ibraah ameweza kushare maokoto ambayo ameweza kuyapata, na kama unavyojua unavyopata maokoto ni kutokana na hustle ulizofanya na kazi ulizofanya. Sasa aliweza kushare picha kupitia akaunti yake ya Instagram na kuonyesha pesa nyingi sana, nadhani pale ni zaidi ya milioni 10 ambazo zinaonekana kwa haraka haraka. Sasa baada ya kuweza kushare hiyo picha tunaona watu kadhaa waliweza kujitokeza, ambapo tunaona meneja wake au sio, na watu kibao wameweza kujitokeza, ambapo wanaandika bariki Mungu Baba, na tunaona maoni yalikuwa kama yafuatavyo. Sasa huyu Ibraah akasema ziite mpole, Sam cha upole. Huyu ni member wa Konde Gang. Mwingine anasema kwamba nakubali chinga. Sasa akaja hapa DJ7 akaandika muda wa kuchukua pasenti umefika. Maanake muda wa kuchukua pasenti umefika. Unajua yuko katika record label, kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine record label huwa inakata pasenti ya kitu ambacho ya makato ya pesa ambazo ulikuwa umeziingiza. Sasa hii inaashiria nini? Maana yake ni kwamba baada ya kuingiza pesa kupitia kazi zake za kimuziki, record label huwa ina wajibu wa kukata makato, kwa sababu unajua wewe ulikuwa unalishwa bure, unalala bure, ulikuwa unafanya show na kuingiza pesa. Sasa ikifika wakati wa wewe sasa kuingiza maokoto yako, basi huwa wanakata asilimia zao ambazo walikuwa wanakulea. Mmoja akasema kwamba huyu DJ Seba kusema hivyo, mwingine akasema 7 dog drop the shit, mwingine akasema tajiri mpya enjoy bro, show zako za milioni 2 waachie wenyewe. Huyu ni Chopa. Akaandika kwamba aachane na mambo ya show za milioni 2, sasa hivi afanye show za milioni 10. Mwingine akasema namba yangu anaijua. Mwingine akasema kuna milioni 10 inakuja anytime, dharau. Mwingine akasema namba yangu hauna. Huyu ni Sam cha upole akisema namba yake hana. Mwingine anasema atakuwa kafuta. Mwingine anasema umejipata mdogo wangu, hongera sana. Huyu ni jamaa. Mwingine akaja hapa akaandika yenyewe ulipigwa siku ya kipaimara, pasa kusema nini kwa amani. Mwingine sema kwamba bro katisha, mkopeshe bombo kla kalipe deni. Mwingine sema sasa chinga, mbona kama uko serious? Mwingine sema bado nimechelewa. Mwingine sema ndoto kila msanii ambaye hajajipata kama mimi. Mwingine sema Ibraah enjoy na wewe. Mwingine sema nazitaita sana simu. Mwingine sema si unajua kama mi mfanyakazi wako tajiri. Wewe inaonekana kumtania Ibraah kwamba sasa najua kwamba yeye ni mfanyakazi wake. Mwingine akaja hapa akaandika hebu niekee ile deni langu sasa mwezi umeisha. Kaka tugawane umaskini jamani, au sio? Kwa hiyo ameonyesha maokoto, na hii inaweza kusema kwamba ni moja ya kitu ambacho ni ndoto ya kila msanii ambaye hajajipata. Kuona mafanikio ya msanii mwenzake ni kitu ambacho kinamfanya ashindwe cha kufanya. Kwa hiyo ni furaha juu ya furaha, na kwa namna moja ama nyingine hapa naweza kusema kwamba ni kitu kizuri kuonyesha mafanikio yako na inspire vijana wengine wadogo waweze kujituma na kuweza kufanya kama yeye au zaidi, kuweza kupata pesa zaidi. Dondosha maana hakikisha na subscribe.